بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه KITAAB AT-TAWHEED: باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. المصنف رحمة الله عليه رحمة واسعة ameweka mlango huu akaupatia unwan kwa kipande hichi cha aya, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Na akusudia kwenye mlango huu kutaja yani babu almahabba, babu almahabba, mapenzi. Na asli ya matendo yote, asli ya amali zote ni mahabba. Asli ya vitendo vyote ni mahabba, yani hufanyi kitu isipokuwa umekipenda. Asli ya amali zote ni mahabba. Mtu hafanyi kitu isipokuwa kile alichokipenda, imma akipende kwa dhati yake ama li ghairihi. Yani nakusudia nini? Yani mtu kama kupenda chakula, yupenda kwa kuwa ni chakula, kwa amekula kile chakula kwa kuwa amekipenda, au li ghairihi, ama iwe hapendi kile kitu lakini kuna manufaa fulani atapata. Kama kula dawa, za kuwa dawa ni uchungu, lakini amependa kula kwa ajili ya shifa itakayopatikana kwenye ile dawa. Kwa hiyo mtu hafanyi chochote isipokuwa yuwafanya kwa mahaba. Na ndio maana ikawa ibada, kila mtu akiwa na mahaba makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio huwa karibu zaidi na Allah kwa kumtii. Na kila mtu akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam humuiga zaidi. Kila unavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio unapojitahidi kwenye kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akataja huu mlango babu almahabba, lakini hakutaja hivyo, ametaja hichi kipande cha aya akikusudia mlango wa mahabba. Na mahabba tanqasimu ila qismain, mahabba yagawanyika mara mbili. Kuna mahabba ambayo ni ibada na mahabba ambayo si ibada. Mahabba ambayo ni ibada na mahabba ambayo si ibada. Mahabba ambayo ni ibada ni mahabba ambayo yatakupelekea kupenda kwako kule ukanyenyekea na kumtukuza na kumnyanyua yule unayempenda. Haya ni mahaba ya ibada, yani ukamtukuza yule unayempenda kiasi ya kwamba amri yake yoyote uko tayari kuifuata na katazo lake lolote uko tayari kuliepuka. Haya ni mahaba ya ibada, na mahaba haya ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mtu akimpenda kiumbe mahaba ya aina hii, huwa amefanya shirkun akbar. Hii ni shirkun akbar, yani mtu akampenda mtu kiasi ya kuwa lolote analomwambia hataki kujua ni khairi wala ni shari, yeye yuko tayari kulifuata, basi hii ni shirk, kwa sababu mahaba haya hapewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maulama haya yaita almahabbatu alkhassa, almahabbatu alkhassa. Mahaba ina pili ni mahaba ambayo si ibada, na haya gawanyika vigawanyiko. Mahaba ambayo si ibada gawanyika vigawanyiko. Kigawanyiko cha kwanza ama nau alawwal katika mahaba haya ni almahabbatu lillah, yani ukampenda kiumbe lakini kwa ajili ya Allah, ama ukapenda kitu kwa ajili ya Allah. Mathalan tukapenda mitume. Kwa nini tuwapenda mitume? Kwa sababu wametuma na Allah. Kwa mahaba haya yafungamana na yale mahaba ya kwanza, ni hatukuwapenda hawa isipokuwa kwa ajili ya yule tunayempenda. Yani ukampenda mtu kwa kuwa wampenda fulani. Ama mathalan katika mfano wanadamu, mtu wampenda kwa kuwa ni rafiki yake, rafiki yako. Kwa hiyo mtu akapenda kitu lakini lillah, yani hakupenda yule aliyempenda isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akapenda watu wema kwa ajili gani? Kwa sababu wamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio mahaba lillah. Ama ukapenda vitendo, ukapenda kusali, ukapenda zaka. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ambayo Allah yuyapenda. Huku ndio kupenda lillah. Hii ni mahaba ya aina pili, na hii ni tabia ya mahaba ya kwanza. Asli yake si ibada, lakini ikiwa ni lillah itakuwa ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo si lidhatihi, ni lighairihi. Nau ya pili ni mahabbatu ishfaq wa rahma, mahaba ya huruma ama mahaba ya ruhuma na upole, yani kumuonea mtu ruhuma, na hiyo kama mtu kumpenda mwanawe, kama mahabbati alwalad, mtu kumpenda mtoto ama mtoto wake, ama kupenda watoto wadogo, kupenda madhaifu, akawa na mahaba. Mahaba kwa nini amempenda? Kwa ajili ya muonea huruma, kwa ule udogo wake, kwa ule unyonge wake, ama akapenda madhaifu kwa kuonea huruma, mahaba ya huruma, mahaba ya huruma. Haya ni mahaba ambayo si ibada. Lakini ikiwa utampenda yule mtoto kwa ajili ya kutaka kumlekeza kwenye njia ya haki, basi hapo itakuwa wapata ajr, itakuwa ni ibada, lakini dhati ya yale mahaba si ibada. Ama mtu kumpenda yani mkewe, haya ni mahaba ambayo ni rahma ama shafaqa. Mahaba mengine ni mahabbatu ijlal wa ta'dhim, lakini si ibada. Kumpenda mtu kwa kumtukuza, lakini sio kwa kumwabudu, sio utukufu wa kumwabudu. Yani mathalan ukapenda mtu akampenda mzazi wake kwa kuwa ni mzazi wake, amemtukuza, ni mzazi wake, haya ni mahaba ya ta'dhim. Ama mtu akapenda maulama, mtu akapenda mwalimu wake, ama akapenda wasomi. Kwa nini? Kwa kuwa ni ulama, akawatukuza kwa sababu wana daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawatukuza, ikipelekea kwamba kuwasikiza wale maulama ili kupata njia ya haki, basi mahaba haya pia yatakuwa yana ajri ndani yake. Mahaba mengine ya nne, nau ya nne ni mahabbatun tabi'iyya, mahaba ya kikawaida. Mahaba ya kikawaida ni jambo ambalo lipo kwenye moyo wa mwanadamu wa aina yoyote. Kupenda chakula hichi, kutopenda kile, ni mahaba tabii. Kupenda kinywaji hichi, kupenda nguo nzuri, kupenda kipando kile, kupenda nyumba mzuri, hii ni mahaba ambayo anayo kila mwanadamu, ni mahaba tabiia, na haya hayaingii kwenye nini? Kwenye ibada. Haya ni mahaba ya kikawaida. Ama mahaba tunayozungumzia hapa, mahaba ya ibada, ni pale mtu anapompenda mtu akawa tayari kumsikiza kwa chochote, kwa lolote, hata ikiwa ni kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mahaba haya yatakuwa ni ibada. Na mtu akiwa aina hii akatanguliza mahaba ya asiyekuwa Allah, ama akayasawazisha mahaba ya Allah na mahaba ya mwingine, basi la shaka hutakuwa amefanya shirkun akbar, takuwa amefanya shirkun akbar. Akasema musannif rahmatullahi alayhi, wa minan nasi, kuna katika watu, min tab'idiyya, kuna katika watu, sio wote. Wa minan nasi, kuna baadhi ya watu katika watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wanaowafanya kinyume na Allah, pasi na Allah, andadan, kuwa ni wendani, andadan, kuwasawazisha, kuwa ni sawa, yani shabihu wa nadhir, wanawafanya kinyume na Allah, pasi na Allah, sawa sawa kwenye nini? Allah akasema yuhibbunahum kahubbillah, wakawapenda wale wendani wao kama vile wanavyompenda Allah. Yani hapa kuna tafsiri mbili, yuhibbunahum kahubbillah, Yani yuhibbuna haulai al-andad kahubbihim Allah, kahubbihim Allah, wanawapenda wale wendani kama vile wanavyompenda Allah, bimaana wakaeka sawa sawa. Na tafsiri ya pili, yuhibbunahum, yani yuhibbuna al-andad kahubbil mu'minina Allah, kama vile waumini wanavyompenda Allah. Yani wao huwapenda wale wendani wao kama vile mahaba yao kwa wale wendani wao ni sawa na mahaba ya waumini kwa Allah. Yani watu wakawapenda ama akampenda mtu kiasi ya kuwa yuko tayari kwa lolote, kwa chochote. Haya ni mahaba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ni dham, kwamba ameyataja kwa dham kwamba ni shirki. Kisha lakini akasema yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu, lakini sio kwamba watakuwa sawa. Walladhina amanu, waumini, ashaddu hubban lillah, mahaba yao kwa Allah ni makubwa zaidi. Na hapa masala ya mahaba, yani mu'min, hakuna mwenye mahaba ya aina ya juu kabisa kwenye chochote, kwenye kupenda chochote zaidi anayempenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ukisoma hizi siyar za masahaba utapata ile mahaba yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala yalikuwa aina ya juu kabisa. Yani hakuna mahaba. Ukisikia storia za asrul jahili ama za wengineo katika wale waliokuwa wakipenda wanawake paka wakipigiwa mfano, kina Kuthair Azza na wengineo, ama kina Antara wakitaja shairi zao kwenye muallaqat, namna walivyokuwa wapenda wanawake, ikapigiwa mifano kwenye kupenda, basi mahaba yale yako chini, hajafikia kwa mu'min wa kikweli kweli anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini wampenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Kwa ikiwa mahaba yatakufanya uwe utaacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wallahi uko kwenye hatari. Kupenda kitu ikiwa itakufanya uache amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe la shaka uko hatarini. Kisha musannif akataja hii aya kuonesha hayo, akasema wa qawluhu ta'ala, qul, waambie Mtume Muhammad, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na wana wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na familia zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mlioichuma, wa tijara, na biashara, takhshawna kasadaha, mnaohofia kufilisika, wa masakinu tardawnaha, na nyumba mnazozipenda, masakin mnazozipenda. Ikiwa hivi vote ahabba ilaikum, ndio mwavipenda zaidi, wapenda familia, wapenda mkeo, wapenda nyumba, wapenda watoto, wapenda wazazi wako wote, yani vile ambavyo wakupendwa, ikiwa utavipenda hivi zaidi minallahi wa rasuli, kuliko Allah na mtume wake, wa jihadin fi sabili, na kupigana jihadi kwa njia ya Allah, fatarabbasu, basi ketini hivyo hivyo, endeleeni kupenda, subirini. Fatarabbasu, subirini, yani ni tahdid, subirini hivyo hivyo, yani subirini adhabu ya Allah, hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah atakapokuja na amri yake ya kuangamiza hawa waliofanya hivi. Fatarabbasu, subirini basi, endeleeni hivyo hivyo, mupende mnavyovipenda katika wazazi wenu, sio kwamba ni makosa, mahaba tabiia, lakini ikiwa mahaba yale atapelekea kuwa ni zaidi ya kumpenda Allah na mtume wake, fatarabbasu, basi subirini hivyo hivyo, hatta yati Allahu biamrihi. Na hapa ukiangalia munasaba katika mwezi huu wa Ramadhan, yani mtu yuko tayari kuacha sala za faradhi, wacha za sunna za tarawih, faradhi, mtu yuko tayari kwa kuangalia mpira. La shaka umependa wale kuliko mahaba yako kwa Allah. Hii ni hatari. Huku watanguliza wale wenye mipira, ukaketi ukaangalia mpira paka sala ikapita ikaisha, Isipokuwa baina hivi viwili umependa kile zaidi. Lau ingekuwa mahaba yako kwa Allah ni ya kweli, basi ungeacha lile ukaja ukasali. La shaka wingi sahihi waingia kwenye hatari hii ya kupenda, na tena isitoshe za kuwa ni makufar. Mtu akawapenda zaidi anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, zaidi anavyompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huwezi kuwa mu'min wa kikweli kweli, huwezi kuwa mu'min wa kikweli kweli mpaka umtangulize Allah na Mtume kuliko yoyote, kuliko chochote, iwe hakitapendeza kwenye moyo wako isipokuwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ndio Umar radhiyallahu anhu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, innaka la habbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Mkweli Umar radhiyallahu anhu amwambia Mtume, amwambia ukweli, mimi nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa si zaidi ya nafsi yangu. Nakupenda kuliko vitu vyote, lakini sijakupenda zaidi ya nafsi yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la walladhi nafsi biyadi, bado mahaba yako bado hujanipenda inavyotakikana. Hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, mpaka niwe mimi ndo nitakuwa napendeza kwako zaidi kuliko nafsi yako, hapo ndo utafikia. Kisha akamwambia baadaye Umar, alana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, sahi wallahi wewe nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, alana ya Umar. Hadith kwenye Bukhari na Muslim. Sasa mahaba yako sasa ni ya kweli. Mtume akakiri kwamba mahaba ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni kweli kwake, kwamba yuampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli. Kisha musannif akataja hadithi ya Anas, faqala an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum, hata amini mmoja wenu. Hapa nafi ya iman, na annafi taratan yuradu bihi nafyu kamal alwajib, na taratan yuradu nafi alwujub. Yani je, hii la yu'minu ahadukum maana yake nini? Hata amini imani kamilifu mmoja wenu, hata amini imani kamilifu mmoja wenu. Na pia kwenye hii hadith yaweza kuwa hawi mu'min kabisa mmoja wenu, yani ikiwa ile nafi ya mahaba itakosekana kabisa, yani hampendi mtume. Mtu kama hampendi mtume la shaka si mu'min. Mtu ambaye hampendi mtume hawezi kuwa mu'min, mtu ambaye hampendi mtume sallallahu alayhi wasallam. La yu'minu ahadukum, hata amini imani kamilifu mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi min waladihi, mpaka niwe mimi nitapendeza kwake zaidi kuliko mtoto wake, wa walidihi, na mzazi wake, wannasi ajma'in, na watu wote, watu wote. Yani iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam wampenda kuliko kila kitu, kuliko mwanao, kuliko mzazi wako, kuliko watu wote, kuliko mwanao. Sengine mwanao wahisi yukhalifu awamir za kisheria, lakini ukasahalisha kwa kuwa una mahaba na mwanao. Yani wajua hapa usawa ni uchukue hatua fulani ili asikhalifu. Yani utapata mtu mwanawe haswali, lakini ana mahaba naye, yuamweka nyumbani kwake, yuamlisha, yuamvisha, yuamfanyia kila kitu, lakini mwanawe hafanyi nini? Haswali. Ama mkewe haswali, na bado tu yuko naye. Ni mahaba tabiia, lakini yamepita mahaba yale kumpenda kuliko unavyompenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Utaishi vipi na mwanamke ambaye haswali? Yani mtu wakaishi na mwanamke haliswali kabisa, lipo tu ndani ya nyumba, yualilisha, yualivisha, kisha yuadai yualipenda. Walipenda vipi hili wakati halimsujudii Mola wake? La shaka wewe umependa mahaba yale yakavuka zaidi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kwa mtoto, wa walidihi, na mtu kumpenda mzazi wake, akamuadhimisha mzazi wake, Yani kiasi ya kuwa hata akimwona mzazi wake yuwafanya makosa, yuamwamrisha kwenye maasiya, hamambii lolote kwa kuwa ni baba. Tafanyaje? Mzazi yuwa kutuma sigara na wewe enda nunua. Huku ni kumtanguliza mahaba ya mzazi wako kuliko unavyompenda Allah, bado hujakuwa mu'min wa kisawasawa. Wannasi ajma'in, na watu wote wote waliobaki kando na hawa. Ametaja mtoto kwanza kwa sababu mara nyingi watu hupenda watoto wao zaidi. Mtu ana mahaba ya mwanawe kiasi ya kwamba hataki mwanawe hata mtu amwangalie vile vibaya. Watu wako aina hii, la shaka, yani haina shida, ni katika mahaba tabia, lakini sije ikakupelekea kuvuka zaidi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ndio ukiangalia hawa tulipotaja jana kisa cha Khubayb kwenye sira, alipoambiwa uonaje sehemu yako awe mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwe twamchinja yeye badili yako, akasema wacha hivyo, sifurahi, ningekuwa kwa jamaa zangu kisha mtume akawa ile sehemu yake alipo akadungwa tu na mwiba, mwiba tu ukamdunga mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mimi singefurahia. Naangalia nubdha ya masahaba walivyokuwa akimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik asema alikuwa sipendi tango ama yungu, ama matango, ilikuwa sipendi, lakini mtume alikuwa yuwapenda, nikapenda na mimi kwa kuwa mtume yuwapenda. Subhanallah, angalia, haya ni mahaba yaliyovuka, yani paka ya khalifu dhauq, yani dhauq, wajua dhauq haiwezi kubadilishwa na mtu, dhauq yako haiwezi kubadilishwa na mtu. Yani upende kitu ambacho wakichukia kwa kuwa fulani wakipenda, la shaka hii ni dhauq, yani mambo ya ajabu. As-sahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na mahaba ya kweli kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio walioamini kisawasawa. Ama mtu atakayetanguliza mahaba ya mzazi wake, mahaba ya mwanawe, mahaba ya wengine, basi afadhali hawa. Kuna watu hutanguliza mahaba ya hili la, yani mujtama wa Kiislamu kwenye hili wasikitisha, mahaba ya wachezaji mpira utafikiria sijui ni nini. Kama mtu idol wake ni mathalan Ronaldo sijui ama mfano hawa, basi yeye yuko tayari kumuiga kwenye chochote, kwenye miondoko yake, kwenye anavonyoa, kwenye anavovaa, atajitahidi kiatu anachokivaa naye akipate. Wallahi haya ni mahaba ya kweli, haya ni mahaba ya kweli, kwa sababu mahaba hupelekea kufuata na kuiga unayempenda. Kwa hiyo na wewe ukiwa wampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam na wampenda Allah, fuata awamir zake na fuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, na watu wote, na watu wote. Mmoja katika ikhwa wanaelezea jana kwamba kuna watu, angalia mahaba ya kweli, wakati kulipokuwa na ligi ya mpira sijui Copa America, time za kule na huku tofauti sana. Mpira wachezwa saa 9, watu wakesha kushuhudia mpira. Mtu huyu huyu labda hajawahi toka abalighi kwake kuswali qiyamul layl, lakini yuko radhi kufanya nini? Kukesha ili kushuhudia mpira. Kwa nini? La shaka yuwapenda. Na kwa nini hajawahi kumwamkia Allah akaamka qiyamul layl akamsujudia Mola wake? Ni kwamba mahaba yake kwa Allah si ya kweli. Ndivyo hali ilivyo, ndivyo uhalisia wa mambo, kwamba mahaba yana matatizo. Huwezi ukaacha kitu, ukaacha usingizi wako kwa ajili ya nini? Ya kitu isipokuwa umekipenda. Wallahu almusta'anu alayhi tuklan. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tumalizie hadithi ya mwisho, mlango ni mrefu. Qala walahuma anhu, yani hadithi pia kwenye Sahih Bukhari wa Muslim min hadithi Anas qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathun thalathun, yani mambo matatu. Man kunna fihi, yule atakayekuwa nayo. Thalathun, Yani ni mubtada, japokuwa yani asli haifai kuanza na nakira kwenye ibtida, lakini hapa imejuzu kwa sababu imeleta faida. Wala yajuzu al-ibtida bin nakira ma lam tufid ka inda zaidin namira. Almuhim, thalathun, mambo ya aina tatu ama mambo matatu. Man kunna fihi, yule atakayekuwa nayo. Man shartiya, man kunna fihi, yule atakayekuwa na mambo matatu haya, wajada bihinna halawata al-iman, huyu atapata utamu wa iman. Atakayekuwa na haya mambo matatu, basi huyu ndo atakuwa amepata ile ladha ya iman. Na ladha ya iman haipatikani isipokuwa baada al-mujahada. Mwanzo ukianza ibada, ukijilazimisha na jambo litakuwa zito kwako. Kama mathalan wataka kujilazimisha kusoma Qur'an kila siku, utapata tabu. Mwanzo utasikia dhiki, utajilazimisha, utafanya mujahadatun nafs, utapigana utapigana mpaka mwisho itabadilika. Sasa kisha kuwa ni mazoea kile kitu kwako, itakuwa wapata ladha. Yani itakuwa sasa ukikosa kile kitu huna raha. Na haya mfano wa haya yapigiwa kwenye mambo mengine mingi. Mtu uliozoea kwenye jambo, kama mfano mtu aliozoea kufanya mazoezi kila siku, mwanzo akianza ni dhiki kwake, yuumia, akimaliza yuasikia vibaya ama choka, viungo vya muuma. Mwisho atakuja atazoea mpaka itakuwa sasa akikosa hana raha. Sasa akikosa yale mazoezi ndio yasikia mwili hauko sawa. Ama wanajikahawa mfano, kawa haina shida, lakini wanajikahawa, napiga mfano kwa wanajikahawa kwa sababu ndio ninawashuhudia wingi. Mtu akianza na kahawa mwanzo kama ile chungu itakuwa yuanywa tu ili kwa dharura fulani ama kwa mambo fulani anayotafuta, lakini mwisho sasa, ama wanywaji chai pia, akisha kuizoea ile chai ama ile kahawa, akiikosa sasa yuasikia dhiki, lazima aipate. Ndio utasikia mtu sijakunywa chai leo kichwa cha niuma. Alipoanza alikuwa haumwi na kichwa, lakini kitu kishakuwa kishazoea sasa system ya mwili wake, mpaka akikikosa huwa sasa. Na vile vile ibada ni hivyo hivyo, na jambo lolote ni hivyo hivyo. Baadhi ya atiba niliwahi kusikia wakisema, Allahu alam ni kweli si kweli, Allahu alam, kwamba kitu ukikifanya mfululizo kwa muda wa siku 21 huwa yawa ni mazoea sasa. Kisha kifanya, yani ukitaka kuzoea kitu anza kukifanya, jitahidi kwa 21 days hukiache, basi itakuwa ni mazoea. Ukija kukiacha umelazimisha sasa kuacha kitu ulichokizoea. Ndio mfano, angalia Ramadhan. Hii Ramadhan wafunga kila siku, wafunga kila siku. Ikifika siku ya Eid mara nyingi huwa una wasiwasi kula, wala alafu saa nyingine washtuka, alafu akumbuka ni Eid. Uona kama bado umefunga ile saumu sasa ishaingia kwenye mwili. Na vile vile kuswali tarawih ile siku ya Eid baada al-isha, kiukweli huwa wasikia kwa boesha, wasikia unyonge, wahisi kambe anga haiko sawa. Kwa nini watamani tena kuenda msikitini? Wajua time kama hizi watu waenda tarawih. Sasa mwili ushazoea, sasa ni wewe sasa palipobaki endelea kuswali qiyamul layl ukiwa nyumbani peke yako. Kwa hiyo ibada pia ni aina hiyo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, atakayekuwa na mambo haya matatu atapata akiwa nayo uhalawa, utamu wa iman. Mambo magani? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake atawapenda zaidi kuliko yoyote, kuliko chochote. Haya ndio halawa ya imani yapatikana kwenye hili kubwa, kwamba kumpenda Allah na mtume wake kuliko chochote. Ama ikiwa umetanguliza mengine, yani ukaacha kufuata awamir za Allah, ukaacha kufuata sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, la shaka we mahaba yako takuwa na upungufu. Hilo ni la kwanza. Pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu, umpende rafiki, umpende yoyote Na iwe hukumpenda isipokuwa kwa ajili ya Allah peke yake. Yani wewe wampenda rafiki yako fulani, kwa nini? Kwa sababu ilikuwa tukicheza mpira pamoja. Huna halawatal iman. Umempenda huyu kwa nini? Kwa sababu twafanya biashara pamoja. Huna halawatal iman. Iwe utampenda na hukumpenda isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio mtu atapata mahaba. Ndio baadhi ya ruya an al-Imam Ahmad, yani ilikuwa akiona manasara yafunga macho yake asiwaone, kwa sababu asema nachukia kuona maadui wa Allah. Ni mahaba yake kwa waumini, wapenda wanaompenda Allah, hapendi isipokuwa kwa yule anayempenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na hapendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, wa an yakraha an yauda fil kufri, na mtu achukie kurudi kwenye kufr. Na hii ni hasa kwa wale walioslimu na kwa Waislamu wote kuingia kwenye kufr. Mtu achukie kukufuru baada idh anqadhahu Allah minhu, baada ya kuwa Allah amemwokoa na ile kufr, kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama vile anavyochukia kutupwa motoni. Hakuna kati yetu isipokuwa mtu hataki kuingia motoni. Basi kama vile unavyochukia kuingizwa kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, uchukie kurudi kwenye kufur, uchukie kurudi kwenye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Basi huyu na pia mtu aliongoka, kijana labda Allah amempatia hidaya, alikuwa maskani, chukia kurudi kule ulipotoka, kama vile unavyochukia kwenye kurudishwa kwenye moto. Lakini mtu ameongoka kisha maskani zile zile, utarudi mara nyingi na hujachukia kule kurudi, ndio maana bado upo pale pale. Ukiongoka ondoka ile sehemu, kama una uwezo wa kugura ule mji pia gura, ukaanze maisha kwengine, na kama una uwezo wa kuondoka hata nchi pia ondoka, ikiwa ile sehemu ni sababu ya wewe kupata kufanya maasi. Na kwenye ile hadithi kwenye Sahih Bukhari ya yule mtu aliyeua kisha akagura akaondoka alipoua watu 99. Qala wa fi riwaya la yajidu ahadun halawata al-iman, kisha akataja riwaya nyingine, lakini hii yaanza la yajidu ahadun, mmoja wenu hatapata utamu wa iman hatta yakuna Allahu wa rasuluhu, akamalizia hiyo hadithi. Kwa hiyo almuhim, mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni mahaba ambayo yafaa kila mu'min ayatangulize, na kila mtu ajifanyie tafhisi ya nafsi yake, ajirudie nafsi yake. Wewe mahaba yako kwa Allah ni vipi na mahaba yako kwa mtume ni vipi? Na hilo litafikia pale imefikia sasa hali ya kwamba jamaa zako wataka hivi na Allah amesema hivi. Utapata wengine hasa siku ya maharusi watu wengi wafeli. Yani siku ya harusi jamaa wote wataka mangoma. Na ukisema hutaki ngoma ujue husimamiwi harusi. Watu hawakusimamii, hawakusaidii. Sasa hapa ndio mahaba yako na Allah hudhihirika. Wote wapinge jamaa zako wote kwa ajili, lakini sasa wajua tafanyaje? Kwa sababu mahaba yao yako juu, ndio hiyo tafanyaje. Lakini ingekuwa yani wampenda Allah kuliko wote wale na wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wote, usingetangulizwa wala usingesema itakuwaje. Itakuwa hivyo hivyo Allah atakavyoijalia kuwa. Lazima uwe na baadhi ya misimamo, ama wengine kwenye manyumba yao wake zao wakawashinda. Mtu ashindwa na mkewe kadhaa kadhaa, mke harusi hazimpiti, matanga hayampiti, sawa sawa yake ama hayamhusu. Yani kwenye shughuli mkewe ndio wa kwanza, hajipambi mpaka siku ya shughuli, na mume yupo. Wanawake wetu mtihani, wewe una mtihani, wewe una mtihani, kwa sababu wewe ni mwanamume, lazima usimamie nyumba yako na udhihirishe kwamba hawezi kuwa yeye wapendeza kwako zaidi ya nani, Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wajirudie nafsi zao, wajiangalie kwenye majumba yao. Je, mahaba yao kwa Allah ni makubwa na mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makubwa, ama mahaba ya familia yao na mahaba ya watoto wao na mahaba ya vile walivyonavyo katika milki za kidunia ndio makubwa zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Ta'si ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la'amri fil qiyas badi'un, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'si ilaha wa muasi Allah wa anta taz'umu hubbahu, kisha wadai kwamba wampenda. Hadha la'amri fil qiyas badi'un, haingii kiakili, qiyas kwa qiyas haliwezekani. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau ingekuwa mahaba yako kwa Allah ni kweli basi ungemtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, kwa sababu kila mwenye kupenda kwa kipenzi chake ni mtiifu. Ta'si ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la'amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu.